Hello, ni Kevin Msuya, naomba subscribe, naomba like, naomba comment, naomba click hiyo subscribe hapo chini ili uweze kuwa mwanachama wangu ambao tutakuwa tunasikiza masuala ya uchumi, masuala ya fedha, masuala ya maendeleo. So cha muhimu naomba subscribe hapo chini. Unajua nini kuhusu game ya fedha? Kwenye game ya fedha ni kitu gani ambapo wewe unakitambua? Mapambano yako unayapambania nini ili uweze kuwini kwenye masuala yote ya fedha? Washauri, wanafalsafa na watu mbalimbali wa masuala ya uchumi wanakuambia, wanakushauri kabisa, kula chakula pale unapohisi swala la njaa, na sio tu pale umeona chakula ukakipenda ukakitamani na unatamani kula kila saa. Wanasema huo ni ulafi, na utakuwa na utapiamlo, utakuwa na kiriba tumbo, na lazima unene utakuwa pita kiasi. Presha na kisukari kwako vitakuwa ni kugusa tu. Utafilisika kiakili, utafilisika kiafya, utafilisika kiuchumi. Kwa hiyo cha muhimu kula kulingana na hali yako. Umehisi swala la njaa ndio ule, sio kula kila saa. Kila chakula unachokiona na ukitamani unatamani kula. Somo hapo ni nini? Hii itakufunza wewe kuhusu kuweza kutumia pesa yako au kutumia vitu vyako wewe ulivyonavyo wewe kama wewe, pale tu unapoona panahitaji la lazima, na hilo hitaji liende likakizi mahitaji yako ambalo uhitaji wako unaohitaji, na sio tu kwa sababu tu umeona kitu, umekitamani kitu, umekipenda kitu, then unawaza kukichukua, kuinunua, kuingia gharama, hata kama sio hitaji la msingi. So cha muhimu, chukua kitu kulingana na uhitaji wako, tena lenye hitaji la ulazima. Na hii ni moja kati ya mazoea binafsi ambayo ni ya ujenzi wa uchumi wako katika masuala yote ya fedha. Kwenye masuala ya fedha, cha muhimu unachotakiwa jaribu kutofautisha kati ya mahitaji ya lazima na mahitaji yasiyo lazima, matumizi ya lazima na matumizi yasiyo lazima, kwa sababu kuu za kusaka utajiri kwa hali na mali lazima upitie hapo. Lazima utambue mahitaji ya lazima na mahitaji yasiyo lazima. Na kwenye mahitaji hayo lazima, ili uweze kuwini, lazima uwe na nidhamu kubwa ya fedha, lazima uwe na bidii ya kazi, lazima ujinyime sana, ujitoe mwanga, uwe na malengo. Lengo la kumiliki hela lazima uwe nalo. Kwa hiyo kwenye magemu ya fedha, jaribu kuvitambua hivyo vitu hivyo. So kuhusiana na gemu ya fedha, kwenye gemu ya fedha kuna game karibu 5 hivi. Kuna game 5 ambazo unatakiwa uzipambanie. Game ya kwanza ni game ya kuingiza pesa. Game ya pili ni game ya kusave pesa. Na game ya tatu ni game ya kuwekeza pesa yako. Game ya nne ni game ya kuishi chini ya kipato chako. Game ya tano ni pambano la kuweza kuimarisha kipato chako. Kwa katika hizo game zote tano ukiweza kuzipambania vizuri na ukaziwini vizuri bila kupoteza mechi hata moja, lazima utakuwa level nyingine, na lazima watu watapata hamasa kutoka, watajifunza kutoka kwako. Ni kivipi umefanyaje mpaka umeweza kuwini game zote hizo hapo, hata moja hujaluzi, na ndio iliyokufanya mpaka leo unaitwa wewe kama wewe unaitwa tajiri. So cha muhimu, pambania hizo game. Pambania kabisa kwenye hizo game. Kwenye game ya kuingiza pesa. Kwenye game ya kuingiza pesa au kutafuta pesa, ya kuipata pesa, lazima uzingatie vitu muhimu. Cha muhimu, tumia muda wako vizuri, hasa ule muda wako wa ziada. Baada ya kutoka kwenye kazi yako ile ya kuajiriwa, tumia ule muda wako mzuri. Masaa 9 ya kwenye ajira, kuna masaa 5 ya ziada. Yale kapambanie vizuri ili uweze kuingiza pesa nyingi zaidi, pesa nyingi na nyingi, ili uweze kujumlisha na zile pesa za kwenye ajira. Tunza kiasi chako cha pesa ambacho unachokipata kwenye ajira na kile cha muda wa ziada, then nenda kakiwekeze ili uweze kuweza kwenda kwenye kuwekeza na sehemu ambazo zina low risk. Tafuta hela ambayo kwa ajili, tafuta hela na ni kwa ajili ya emergency, na uwe wa kwanza kulipa gharama za mafanikio yako. So cha muhimu, pambana vya kutosha. Kwenye game ya kusave pesa, game ya kusave pesa yako lazima upambane. Wanasema ukitaka uwini vizuri at least asilimia 20, 25 mpaka 50 ya mshahara wako, fanya juu chini uwe unaisave, na unaisave kwa ajili ya baadaye kwenda kuiwekeza. Ukishindwa sana, shuka mpaka asilimia 15 ya mshahara wako. Jaribu kusave kwa ajili ya kwenda kuiwekeza. So kwenye game ya kuwekeza pesa yako lazima nayo tena wewe umeizingatia vizuri kwenye game ya kuingiza ya Wekeza pesa yako. Anakuambia ingiza pesa, itafute pesa na isave pesa, then iweke pesa yako katika kazi. Pesa yako iende kakufanyie kazi, ikuzalishie pesa nyingi zaidi na zaidi. Fanya uchunguzi tena yakinifu kabla na baada ya uwekezaji wa hela yako. Fanya uchunguzi sana. Wekeza pesa yako kwenye sehemu ambazo zina low risk, sehemu ambazo unaweza ukakwepa kwa urahisi, ambazo pesa yako sio rahisi kupotea sana. Kamwe usiwekeze mtaji wako, usiwekeze mtaji wako kabisa, mtaji wako wote kwa mara ya kwanza. Biashara unaanza biashara kwa mara ya kwanza afu unawekeza mtaji wako. Kamwe jaribu kupima kina cha maji kwa mguu mmoja, sio miguu yote. So hata kwenye uwekezaji, wekeza la nusu kiasi kama ndo mwanzoni, ili uweze kutambua biashara yako ni nzuri ama la. Kwenye gemu ya nne, gemu ya kuishi chini ya kipato. Gemu ya kuishi chini ya kipato, wanakuambia kamwe usithubutu kutumia hela yako yote ambayo unaingiza kwenye biashara. Sio kila kiasi unachokiingiza na unakitamani ukitumie, ubakizi hata 100. Na nunua lile ambalo ni hitaji la msingi katika familia yako. Fanya maemezi kwa ajili ya hitaji la msingi kwa ajili ya familia yako tu. Kwa kitachobaki ndio nacho kinachotakiwa uende ukakiwekeze. Linda na tunza pesa yako kwa gharama yoyote ile. Tafuta njia mbalimbali nyingine zaidi ambazo zinaweza zikakusaidia wewe ukaongeza kipato. Pambana sana. Kwenye gemu ya mwisho na gemu ambayo na pambano la kufanya kipato chako kiwe imara. Hii ni gemu ambayo unataka upambane vya kutosha ili kipato chako kiwe imara. Lipa bili zote kwa wakati. Bili zako zote kwa wakati ili uweze kukaa chini na kufanya hesabu, uweze kutambua ni kiasi gani kimebaki kutoka kwenye mshahara wako na pesa zako ambazo umeziingiza ndani ya mwezi. Baada ya kumaliza malipo yote, bili zote. Ishi mbali na madeni sumbufu, madeni korofi, ili uweze kuishi kwa raha mustarehe. Madeni yanayolipika kwa urahisi labda hayo ndio unachukua ukopi, lakini yanayoshindikana kulipika kwa urahisi yakwepe kwa gharama yoyote ile. Hakikisha kipato chako kinakidhi mahitaji ya familia yako, chakula, malazi na makazi. Hakikisha unasevu pesa yako kwa ajili ya dharura na akiba. Mwisho kabisa ni ushauri na NB unachotakiwa uzingatie. Kamwe usifikirie sana kwenye kipengele cha kusevu tu pesa yako. Kila muda unawaza una save, una save, unaweka hela zako benki, benki wanatengeneza hela kula, wanaenda kuzikopesha kwa watu, wanapata riba, wewe umeiweka benki. No, usifikirie hivyo sana. Cha muhimu, fikiria kutafuta pesa. Fikiria kuisave ndio pesa na kuipata pesa. Sasa ile hela ichukulie, tafuta fursa mbalimbali, kaiwekeze ile pesa yako ili uweze kuzaa kupata pesa nyingi, sio kuilaza benki. Wanasema Waswahili wanakuambia na wanafalsafa na wanauchumi wanakuambia ukiweka pesa benki ni sawa na umeenda kuilaza au ikakae au ipumzike. So ni Kevin Msuya, naomba usubscribe kwenye YouTube channel yangu.